Usiye kifani, malaika wanakuheshimu. Salamu ewe shina la Yese, salamu wewe lango la nuru, uliifungukia dunia ili siku mpya ianze.
Mpendwa msikilizaji, ikiwa bado tuko ndani ya mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa tano, leo napenda tafakari juu ya sala ya Salamu Maria. Mtu mmoja sehemu fulani alishangaa sana kuona Wakatoliki wanasali sala ya Salamu Maria. Akaanza kuporomosha maneno ya kejeli akisema, Wakatoliki wamezidi kupotoka na hawajui wanachokifanya, kwa sababu wanamtukuza na kumwabudu mwanadamu, tena mwanamke. Wametunga sala yao ya kumwabudu na kumtukuza Mariamu. Mpendwa wa msikilizaji, maneno hayo hayakunishtua wala kunishangaza, ila yalinisaidia kutambua kuwa mtu huyu licha ya kwamba anasoma Biblia, lakini haielewi, na pia anachagua kusoma yale anayoyataka mwenyewe kuyasikia. Hii inamaanisha kwamba anapenda kuambiwa kile anachopenda yeye mwenyewe kukisikia tu. Kama angejua, asingethubutu hata kufikiria kusema maneno hayo. Na pengine kati yetu wasikilizaji, yawezekana kuna mtu mwenye mawazo kama hayo, au hata sisi tunaoisali sala hiyo tukawa hatujawahi kuifikiria na wala kuitafakari kwa undani wake. Ndiyo maana napenda siku ya leo tuichimbe sala hii pendwa ya Salamu Maria. Sala ya Salamu Maria inapata chimbuko lake katika Injili ya Luka. Katika Injili hii ya Luka, Maria anadokezwa katika kutungwa mimba ya Yesu, lakini pia kwa kiasi katika maisha ya utoto wa Yesu. Kwanza anasalimiwa na malaika Gabrieli, salamu uliyejaa neema. Tunayasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28, lakini pia na aya ya 30. Ukubali wake wa kupokea ujumbe wa Mungu ulioletwa na malaika unaonesha kuwa Maria ni mwanadamu mtiifu na mtumishi wa Bwana. Ye mwenyewe anasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Hii ni sifa takatifu ya kupokea mpango wa Mungu hata kama hujui litakalofuata. Hii ni sifa takatifu ya kusikia neno la Mungu linaloletwa na watumishi wake. Maria anabeba sifa hizo na pia anakuwa darasa kwetu na funzo kwetu kwamba tunapaswa kupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu. Sasa tuanze kuifafanua sala hii ya Salamu Maria. Sala hii ya Salamu Maria imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni salamu ya malaika kwa Maria ambaye anasema, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28. Sehemu ya pili ya sala hii ni maneno ya Elizabeti yaliyofunikwa au kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu wakati Maria ameenda kumsalimia. Elizabeti anasema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tunayasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 41 hadi ya 43. Na sehemu ya tatu ya sala hii ni maneno ya Mama Kanisa yanayohitimisha kile kilichotamkwa na malaika Gabrieli pamoja na Elizabeti. Sehemu hii ya tatu inasema, Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Pendwa msikilizaji, kwa siku ya leo tutaichimba sehemu ya kwanza ambayo ni ile salamu ya malaika kwa mama yetu Bikira Maria. Sehemu ya kwanza ya sala yetu pendwa ya salamu Maria ni salamu ya malaika Gabrieli kwa Bikira Maria. Injili inatuambia kuwa mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28. Salamu hii ya malaika, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, ni maneno ya kwanza kabisa anayotamka malaika Gabrieli anapoingia nyumbani kwa Maria. Ni maneno ya kwanza kabisa ambayo malaika anayatamka masikioni mwa Maria kabla hata kusema chochote. Ni maneno ya kubisha hodi nyumbani kwa Maria na masikioni mwa Maria. Malaika anabisha hodi kwa Maria kwa kutumia maneno hayo matakatifu. Hii ni sawa na kugonga mlango kwenye nyumba ya mtu akufungulie, uingie na kufikisha ujumbe uliokupeleka. Malaika anagonga mlango wa Maria kwa kuanza kutamka sifa kuu aliyonayo Maria. Malaika anasema, "Salamu Maria uliyepewa neema," au tafsiri nyingine nasema uliyejaa neema. Hii inadokeza hali aliyokuwa nayo mama yetu Bikira Maria wakati malaika anamtokea. Maria alikuwa katika hali ya neema, hali ya utakatifu. Malaika hasemi salamu Maria unapewa neema, bali anasema uliyepewa au uliyejaa neema, kuonesha Maria hata kabla ya kumchukua Yesu katika tumbo lake alikuwa tayari amejaa neema, na si kwamba amepata neema alipotokewa na malaika au alipofunikwa na Roho Mtakatifu kutungwa mimba ya Yesu tumboni mwake, bali alikuwa mtakatifu hata kabla ya kumchukua mimba Yesu. Kwa kuzingatia hayo, mwaka 1854 kanisa lilitangaza fundisho la imani kwa kinywa cha Baba Mtakatifu Piusi wa 9, ambapo katika fundisho hilo kanisa linakiri na kutangaza kuwa mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema na upendeleo wake wa pekee wa Mungu Mwenyezi, kwa kutazamia mastahili ya Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Pendwa msikilizaji, hii inadokezwa wazi na salamu ambayo malaika anaitoa kwa mama yetu Bikira Maria. Salamu Maria uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Hayo ndiyo maneno ambayo na sisi tunayatamka tunapoanza tu kusali sala hii ya salamu Maria. Tukumbuke kuwa Maria hakuwa wa kwanza kutokewa na malaika katika Biblia, na katika Injili ya Luka pekee tunaona watu wengine waliotokewa na malaika Gabrieli. Wa kwanza ni Zakaria wakati wa kupashwa habari ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 20. Na pia wapo wachungaji waliokuwa kondeni wakichunga mifugo yao wakati Yesu anazaliwa. Walipashwa habari na malaika juu ya kuzaliwa Mwokozi. Injili ya Luka sura ya 2 aya 8 hadi ya 13. Katika matukio haya mawili, tukio la Zakaria na tukio la wachungaji, malaika alianza kwa kuwatia moyo kwa hali aliyowakuta nayo ya hofu. Malaika aliwasalimia kwa salamu ya usiogope, kuonesha hali aliyowakuta nayo. Kwa Maria ni tofauti, anamsalimia kwa kumpa heshima yake. Anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mpendwa wa msikilizaji, malaika anasifu cheo cha Maria, cheo cha utakatifu aliyopewa na Mungu. Malaika anamsifu Maria kwa kujaa neema na kuwa pamoja na Bwana ili amzae mkombozi. Nasi katika kusali sala hii ya Salamu Maria, tunausifu na tunaungana na malaika kusifu ukuu ambao Mungu alimjalia Maria kutuletea mkombozi, kwa sababu anastahili kusalimiwa hivyo, kwani ndivyo alivyo. Na pia anamsalimia aweze kupokea ombi la kukubali mapenzi ya Mungu. Nasi tunamsalimia Maria katika sala ya Salamu Maria kwa sababu anastahili kusalimiwa hivyo. Tunatii yale ambayo Maria mwenyewe anasema, vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Injili ya Luka sura ya kwanza aya 48. Tunaposali salamu hii ya kimalaika, tunaungana na malaika kusifu ukuu wa Mungu anayegawa neema zake kwa binadamu wake ili wapate ukombozi. Iweje sasa, mpendwa msikilizaji, upate shida ya kusema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, kama malaika mwenyewe hakuona shida wala wasiwasi? Mpaka hapo, mpendwa msikilizaji, unapata kuelewa salamu hii tunayoisali kwenye sala ya Salamu Maria sio kanisa lililoitunga na kuitangaza, bali ni Mungu mwenyewe aliyeitamka kwa kinywa cha malaika, kuonesha kwamba mpango wake lazima utimie. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunaposali sala ya Salamu Maria, tunamwalika Maria aweze kukaa na sisi, yeye ambaye alitutetea mkombozi aendelee kuungana na sisi katika mapambano yetu hapa ulimwenguni, ili siku moja tuweze kuungana naye katika utawala mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Leo tulikuwa tunatafakari sehemu hii ya kwanza ya sala ya Salamu Maria. Vipindi vijavyo tutaendelea na sehemu ya pili, ambayo sehemu ya pili ni ile ambayo ni maneno ya Elizabeti akiwa amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na baadaye tutamalizia sehemu ya tatu ambayo ni maneno ya Mama Kanisa katika kutukuza na kusifu cheo alichonacho mama yetu Bikira Maria. Basi Bikira Maria aliyejaa neema aendelee kutuombea sisi katika maisha yetu ya kila siku. Ulikuwa nami Frateli Abias Mkwetu Tadeo wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vingine vinavyofuata. Tushirikishane tone la upendo.
Sote